Faith, now you come to faith.
Unakuja sasa kwenye imani. Kwa mfano, umeenda porini huko, vijijini huko, umepata ugonjwa, hakuna hospitali, hakuna daktari, nani atakayeponya huyu ugonjwa?
For example, you've gone out there to the village, to the villages, you're sick, there is no hospital, there is no doctor. Who will heal you?
Lazima hapo utumie imani.
Now you have to use faith.
Lakini kama iko hospitali, nenda kapime kwa hakiki, upime uangalie.
But now if there is a hospital, go and test. Test and see what the problem is.
Juzi juzi tu hapo nilisikia kama malaria, sijielewelewe, mara hivi mara hivi, nikasema hii nini?
Just recently, I felt like I had malaria. I didn't know what it was.
Nikaenda kwa wataalamu kupima tu,
I went to just to test
pima damu, pima sijui nini, UTI, hakuna.
blood test and other things, and there was nothing.
Nikajua hapa jamaa yule kachungulia.
I said, now it is the enemy.
Imani.
Faith.
Unaona, sikutangulia kumeza madawa, nikasema hapa napambana, kemea kwisha.
I didn't take drugs first. I said, now I have to fight, rebuke and everything goes.
Kwa hiyo kuna vitu vinahitaji akili.
So there are things that need your mind.
Umetibia ugonjwa umeshindikana, rudi kwenye madhabahu, imani.
You've treated yourself. Come back to the altar. It is faith.
Sasa kuna watu wengine wanachukua tofauti kidogo, nimalizie kwa hiyo.
Now there are people who take it differently.
Huyu niwahi kusema huyu mtu mmoja zamani kidogo,
I said it before.
nirudie tena kwa faida ya wengine.
Let me repeat for the benefit of others.
Nilimfundisha somo la imani, yule mtu alinielewa vibaya.
I told someone about faith. That person understood me wrongly.
Yaani unajua mtu anapitiliza.
You know, someone exceeds the limit.
Baadaye nilipomfundisha somo la imani akasema mimi naweza kufanya chochote sawa kwa imani.
When I told that person about faith, he went out and said, I can do anything.
Akaamua sasa kwenda kwenye nyumba yake ile
He went to his house,
kuchukua neti zote ya kwake na watoto wake akazitia moto.
took the mosquito nets and burnt them.
Akasema wanangu, mimi nina imani.
And said, my children, I have faith.
Sasa hapa hii kukuwa na neti ni kukosa imani.
So if we have mosquito nets, we are losing faith.
Nitawafunga hawa ya mbwa wasituume nyumbani.
I shall bind all these mosquitoes, they will not bite us.
Mtu yule akakemea kwa jina la Yesu, na wafunga mbu, hakuna kuuma hapa, hakuna kuuma watoto wala kuniuma mimi, hakuna kuuma mtu.
And say, pray in the name of Jesus, I bind all the mosquitoes. No biting anyone. No biting the children. No biting me. No biting anyone.
Kakemea, kakemea, wakalala.
He rebuked and they slept.
Wamelala wiki nzima, watu wanaumwa na mbu,
So for the entire week, people were bitten by mosquitoes in the house.
watoto wakaanza kuugua.
The children started falling sick.
Ananijia mchungaji, shetani ameingia kwenye nyumba yangu.
And then they came, Pastor, Satan has come into my house.
Nikamwambia kulikoni?
And I said, what happened?
Watoto na mimi mwenyewe hali mbaya, yaani tuombee mchungaji, shetani ameingia.
The children and myself were very sick. Please pray for us, Pastor. Satan has come into our house.
Mimi nikaenda nikaomba kwenye nyumba ile, wewe shetani uliyeingia kwenye nyumba hii toka.
And I went to the house. I prayed in the house. Satan, you've entered this house. Get out.
Wiki ya tatu mume wake akarudi akanijia,
The third week, the husband came back. He came to me.
kwanza alipofika nyumbani akuta neti zote zimechomwa, watoto wanaumwa na mbu, na pale kwenye chumba chake anakuta neti haipo.
The husband found all the mosquito nets have been burnt. And he went to his room, there was no net.
Kamuuliza nini mke wangu, asema Yesu yupo anatulinda.
He said, my wife, what's happening? And she said, Jesus is here.
Akili iangalie,
Your mind. Look at your mind.
sikiliza, kuna mambo ambayo yanahitaji akili.
Listen.
Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
There are things that need your mind. We've been created in God's image.
Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Tulipoumbwa tumepewa ufahamu, akili ya kujua kupambanua na mambo ya kufanya.
The Bible says we've been given this mind. We know how to discern on what to do.
Sasa kilichotokea,
So what happened?
yule mzee akafikiria, akasema hapa huyu mama amevamiwa.
That man knew this lady has been attacked.
Asema wewe huna imani wewe,
And he said, you have no faith.
sisi wote tuna imani, una watoto wote. Sasa kama una imani wewe usiwaambukize watoto.
We all have faith inside you.
Kama una imani wewe usiwaambukize watoto.
If you have faith, do not put it to your children.
Angewaacha watoto na neti zao basi, wakuume wewe mbu wote hapa.
Leave the children with their mosquito nets. Let all the mosquitoes bite you.
Jamani, ametokea hapa ninapofundisha wengine anachukua tofauti, ndio maana naweka uwiano ninapomalizia.
She came from here. That's why I'm telling you.
Kilichotokea, yule mzee akaja ananiambia, baba, nimekuta neti zote zimechoma.
So that man came to me. Said, I found all the mosquito nets have been burnt.
Anasema mwenzangu huyu kwamba amewafunga mbu, lakini nikimgusa mwili wake moto kama jiko la mkaa, anauma huko, anafanya kazi huko, anatetemeka, watoto wako hoi.
My wife has bound all the mosquitoes, but she's very sick. She has a high fever, but she's working. All the children are sick.
Anasema nikawachukua kuwapeleka hospitali kuwapima wote malaria.
He took them to the hospital, all of them had malaria.
Yameng'ang'ania tu.
And she was very angry.
Unachanganya imani.
You are mixing things.
Muulize jirani yako, hujafanya hayo?
Ask your neighbor, have you not done this?
Mwambie usichanganye imani.
Do not mix up your faith.
Akili kwenye akili tumia,
Your mind, where your mind is needed, use it.
sio kukosa imani. No, unachanganya, utachanganyikiwa, utaokota makopo kabisa.
You're not lacking faith. You'll be confused.
Mimi nakueleza, utaokota makopo sio muda mrefu usipoangalia.
I'm telling you. You're going to run mad very soon.
Kuna mmoja hivyo hivyo
There's someone else.
nilimfundisha, alikuja hapa nikamwelekeza, ni mhubiri mkubwa tu.
He's a very big preacher.
Dada mmoja akaja huku, alipokuja nikawa anaendelea na msimamo wake.
One lady. She came. She was continuing like that.
Nikamwambia msimamo huu unakokwenda utachanganyikiwa.
I told her, you're headed
Mama mchungaji anamjua, mhubiri yule, kilicho mhubiri mzuri tu, lakini akawa anachanganya mambo hivyo hivyo.
for the wrong direction. She's a preacher, very good preacher. But she was mixing up things.
Penye akili anatakiwa akili atumie, penye imani anatakiwa atumie.
Where the mind is supposed to be, you should use it.
Kilichotoka alipotoka hapa kurudi huko kwenda Mwanza, akasikia sauti inamwambia, waambie watu wararue mavazi yao.
So when she went to Mwanza, she had a voice saying, tell the people to tear off their clothes.
Sasa akajua mavazi yake.
And she thought these normal clothes.
Mama yule alivua mavazi yote akabaki anasidiria, anatabiri barabarani.
So she took off all her clothes and remained with her underwear.
Anasema Bwana wa majeshi amesema,
And she said, the Lord of hosts has said,
rarueni mavazi yenu.
tear all your clothes.
Mtu yuko na sidiria na underskirt anapita mitaani kutabiri.
She was putting on only her underwear. She was moving in the street prophesying.
Yanafanyika haya.
These things happen.
Usichanganye imani na akili, kwa sababu akili itakwambia hivi, hili ninalolifanya hili ni sahihi, kwenye maadili yetu liko sahihi.
Do not mix faith and your mind. Because your mind will tell you what you're doing is not right. In our society, is this just a normal mindset?
Akili tu ya kawaida ni lazima tuangalie. Ndio maana nafundisha somo, nakwambia shikilia imani, lakini nitakufundisha uelewe kupambanua.
I'm saying hold on to your faith, but you should discern.
Yule dada akawa kichaa, kichaa, mhubiri akawa kichaa.
So she became crazy. Real crazy, a preacher.
Sikilizeni, ni hatari.
Listen, it is dangerous.
Sasa baadaye yule mzee aliponiambia, nikamwambia huyu mama kachanganya.
So when that man told me, I told him she has mixed up things.
Kuwafunga mbu utawafungaga huko maporini, lakini mjini hapa weka neti, mbu atakuua na malaria.
You not bind the mosquitoes in your home. Use your mosquito nets. You will die of malaria.
Ndio maana Mungu akawaita madaktari akina Luka, amewapa ufahamu.
That's why God called physicians like Luke.
Shida nyinyi hamununui vile vitabu vyangu.
The problem is that you don't buy my books.
Kila kitabu cha uponyaji wa kimungu mimi nimeandika yote haya.
I've written that book about divine healing.
Sasa watu hawataki kwa sababu nabii haheshimiki kwao, lakini kila kitabu cha uponyaji kinakupa uwiano wa kuishi
Now people don't buy them because the prophet is not honored in his home. But that book will give you a balance on how to live.
ili usichanganyikiwe na ili uishi salama.
You will not be crazy. And you will live safely.
Niwamalizie la mwisho.
Let me finalize.
Wakati naombea, na uzoefu wa miaka yote kuombea wagonjwa,
As I was praying for people, I was praying for one patient.
wakati naombea mgonjwa mmoja, yule mgonjwa nimemwombea akawa hafungu, yani mapepo kila wakati anarusharusha.
That patient would not be set free for a long time.
Nikamuuliza Roho Mtakatifu, shida ni nini? Mbona tumemwombea wiki nzima huyu?
I asked the Holy Spirit, what is the problem? For the entire week we are praying for this person.
Baadaye Roho Mtakatifu akaniambia, huyu mpeleke kwa daktari,
The Holy Spirit told me, take this person to a doctor.
atakuwa na malaria imekamata kwenye ufahamu.
He has malaria and it has gone up to the brain.
Tulikuwa na daktari mmoja hapa, ni marehemu, anaitwa Dr. Kapela, wengine wanamfahamu.
We had a doctor, he passed away.
Nikampigia simu nikamwambia, bwana, namleta huyu mtu, hebu mchunguze.
I called him. I said, I'm bringing a patient, please check him.
Kwenda kumchunguza, akasema mchungaji, huyu ana malaria ilipanda kichwani,
When they tested that patient, they said malaria had gone up to the brain and they will treat it.
ngoja tuitibie alafu atarudi hapa.
And then they will come back.
Kutibiwa kuja hapa mzima.
When they treated the patient, she came back and she was okay.
Sisi tunafanya kazi na madaktari. Kuna mambo ambayo mimi nashindwa, lakini daktari amepewa ufahamu na Mungu.
There are things that the doctor will do because of
Kwa hiyo usituite sisi tunaenda hospitali kwamba tumekosa imani. Ni wewe ndio una matatizo ya kiimani,
So if you go to hospital, it's not that you lack faith.
hulielewi neno,
You don't understand the word sometimes.
na ndio maana lazima uweke uwiano.
That's why you have to have a balance.
Isitoshe mwingine tena
And someone else,
tuliombea, alafu nakawa nakata kabisa, yani anakata mwili unakuwa baridi.
we prayed and prayed, and the person would run cold.
Baada ya nusu saa tena hivyo hivyo anaibuka, yani tunamrudisha kutoka kwa wafu.
After half an hour, he would rise up from the dead and come back.
Tumefufua watu hapa hapa, tumefufua wengi, yani wengine wangekuwa wameondoka.
We've raised so many people from the dead here.
Yani yule akawa anapoteza network saa nzima, tunamfukua kule kwenye umauti, anarudi aliisha kabisa.
Someone would die for real and become cold for 1 hour.
Siku nikamuuliza Mungu, ni nini huyu?
One day we asked God, what is this?
Sauti kaniambia, George, mpeleke hospitali huyu, utamkosa huyu,
And the voice told me, take him to hospital. He will pass away.
huyu utamkosa, mpeleke hospitali, kuna tatizo.
Take them to hospital. There's a problem.
Nilipompeleka hospitali, madaktari wanamchunguza, wanasema, mchungaji, huyu ungechelewa nusu saa Kuisha.
When I took them to hospital, the doctors checked and they said, Pastor, if you had delayed just half They would pass away.
Maji yaliisha mwilini, Na maji yakiisha ndio uhai wenyewe.
There is no water in the body. And when the water, It is still.
Ndio maana mgonjwa akipata tatizo, kitu cha kwanza madaktari drip.
That's why when a patient gets a problem, the first
Kwa hiyo unaweza ukaona mahusiano yalivyo, akili yako na imani.
So there is that relationship, Your mind and your faith.
Kwa hiyo usipuuze akili yako.
Do not despise your mind.
Kuna vitu lazima